Tanzania imefanikiwa kupiga hatua kwenye utekelezaji wa malengo ya milenia kwa kupunguza vifo vya kina mama wajawazito wakati wa kujifungua pamoja na watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 kwa asilimia 75 katika kipindi cha miaka 10. Takwimu hizo zimetolewa wakati dunia ikielekea kuadhimisha siku ya ukunga itakayofanyika Mei 5, huku wito ukiendelea kutolewa wa kuhakikisha wakunga wanapata elimu zaidi ili wasaidie kupunguza idadi ya vifo vya kina mama wajawazito na hata watoto wachanga. Tupate taarifa kamili.
Hatua zilizopigwa na serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii zimefanikishwa kutokana na uwepo wa rasilimali watu iliyochangiwa na ongezeko la vyuo vya wakunga, ambapo kwa sasa vinatoa wahitimu 10,000 kila mwaka, huku serikali ikiajiri wakunga 8,000 mpaka sasa. Kufikiwa huko kwa malengo ya milenia kunaonekana kumgusa Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii Daktari Seif Rashid, ambaye anasema inatakiwa mipango madhubuti ya kufikia malengo ya maendeleo ya namba 4 na namba 5 yanayohusu kuboresha afya ya mama na mtoto.
Lengo letu mwaka huu kwa mpango huo wa malengo ya milenia ilikuwa tufikie vifo 193 kwa kila vizazi hai 100,000. Kwa bado tuna kazi ya kuendelea kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi, na katika juhudi hizi ni miongoni mwake ni zile zilizoainishwa katika mpango wa matokeo makubwa sasa, kwa kuhakikisha kwamba watumishi wanasambazwa kwenye ngazi hiyo ya uwiano, lakini vitendea kazi vinakuwepo, lakini vituo vyenyewe vinaboreshwa ili kutoa huduma zile za muhimu kwa ajili ya kupunguza na vifo miongoni mwa kina mama hasa katika uzazi na kuwezesha uzazi kuwa salama. Lakini vile vile tunaongeza baadhi ya vituo vya afya kuwa na uwezo wa kufanya upasuaji kwa mama mjamzito pale ambako itakuwa analazimika kupata huduma hiyo.
Tafiti zilizofanywa katika nchi 72 zinaonyesha upatikanaji wa huduma muafaka za ukunga umewezesha kupunguza kwa kiwango kikubwa vifo kwa wastani wa 3% kwa mwaka kuanzia mwaka 1990, huku kwa mujibu wa shirika la vyama vya wakunga duniani ICM, mkunga akitayarishwa vizuri kuzingatia mahitaji ya nchi anaweza kutoa 87% ya huduma zote muhimu.
Linadhihirisha umuhimu wa wakunga katika kuhakikisha kwamba hakuna mama mjamzito anayepoteza maisha kutokana na sababu zinazoweza kuzuilika. Ili tuweze kufanikiwa, Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii itaendelea kushirikiana na vyama vya kitaaluma ikiwa ni pamoja na TAMA pamoja na wadau mbalimbali ili kuhakikisha kwamba tunapata wakunga wenye weledi unaokubalika na viwango vya kitaifa na kimataifa ili kuokoa maisha ya mama na mtoto.
Maadhimisho ya mwaka huu yatafanyika kitaifa katika viwanja vya Mkendo katika manispaa ya Musoma mkoani Mara, yakiongozwa na Waziri Mkuu Mizengo Kayanza Pinda, yakibebwa na kauli mbiu isemayo wakunga kwa maendeleo ya kizazi kijacho. Esther Belamalisa, Azam TV, Dar es Salaam.